Mimi nataka wanga, mana mapenzi yamenikoroga kinoma. Haya mapenzi basi nimeyavulia shati, kupendwa ni ajira na mimi sina vyeti.
Kwanza ngoja nitoe shout out kwanza kwa Ali, sababu Ali ndo amelitoa hilo neno la Jike Shupa, si mimi. Mimi ni nyimbo ambayo ilikuwa tayari nishairekodi, nishamaliza, nishafanya chorus yangu. Na nilipanga niachie, nikaenda kumsikilizisha Ali mwenyewe akaniambia nyimbo imekamilika, mimi nitaimba nini humu? Na nyimbo nzuri. Nikamwambia no, kwa kuwa nimekaa kimya muda mrefu nahitaji utofauti, nije tofauti sababu sijawahi kufanya collab na msanii. Yaani nahitaji kitu tofauti kwa mashabiki wangu. Akasema okay. Basi tukaenda studio, wakamute chorus yangu ile, Ali ndo akabidi aingize chorus yake ambayo katika kuandika kwake kapata neno Jike Shupa. Kwa hiyo title ya nyimbo kiukweli Ali amehusika sana.
Mapenzi si ubonia, najikaza huku nateketea, bora nijivue nisijisumbue. Mapenzi si ubonia, najikaza huku nateketea, bora nijivue nisijisumbue.
Sasa basi, basi inatosha, nimekopesha mwili wangu bila kuogopa, kumbe jike shupa hata kwenye karata haupo, unaruka kila sehemu umeshapita.
Shida nilipata, unajua mtu alikuwa anaona kama tumemlenga straight yeye, unajua. Kwa hiyo sikupata shida kwa mashabiki. Mashabiki ile swala walipokea vizuri, unaona, na wao walikuwa wanaona ni best video kuliko video zangu zote ambazo nimewahi kufanya. Unaona, kwa hiyo shida nahisi ilikuja kwake. Yeye akawa anaongea maneno, unajua zile kwa sijui anatafuta kiki kupitia mimi, sijui, lakini end of the day nashukuru Mungu tu mashabiki wangu wamecheza vizuri na mimi, unaelewa, na ni video ambayo ina viewers wengi hadi sasa hivi kuliko video zangu. Shida nilipata hiyo kutoka kwake.
Hata kwenye karata haupo, kila sehemu umeshapita.
Mimi ni rapper ila nafanya Bongo Flava muziki wa kuimba kwa sababu ya, lakini original wangu mimi ni rapper na nina mixtape zangu zipo kwa Dupi ambazo natengeneza na nina album pia ya hip hop.
Hey, yep, Mziwanda.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.